Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Karibu.
Na naona life yangu ya story pale.
Tupo tunapiga piga story. Karibu.
Naweza kubeba?
Eh, ndio.
Oa, Bazibeni. Unajua wanangu leo kitaboka pambe huko. Unaelewa hiyo?
Kuna nini?
Oa, kumenuka afu sio masiara, yani kumenuka yani ile kidamshi, yani kumedamshi kinoma. Yaani zile hivi babangu.
Oa, chichu za kushanta yani.
Unasema nini naye?
Ah. Soko tunakosaje kwenda wana?
Oh, wanangu mbona nyinyi hamvuti?
Tulia.
Karibu, karibu tugonge.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mimi mnamuelewa kweli huyu?
She, hapa sio msikitini, msikitini kule.
Yaani Salumu, wewe niliyekufundisha juzuu tatu zimejaa kichwani, leo nakukuta mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unavuta bangi.
Oa weshe. Usituletee kavu ujue kwenye kijiwe kama hichi. Si kavu hatutaki. Juzuu huko si hatunaga hizo.
Salumu, Salumu, mimi sikuja kwa ukali na wala sikuja kwa ubaya. Salumu, Salumu, wewe unafahamu fika utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ma gharraka birabbikal karim.
Oa.
Nini wewe kinakuch... Hebu subiri, nikuombeni vijana, kwani mimi nakutoka nini?
Msikitini kule she.
Sawa sawa, mimi niwaombe Salumu, Salumu, kumbuka Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ma gharraka birabbikal karim.
Sio umechochola hapa, ondoka bwana.
Hivi mwanadamu, nini kinakuzuzua wewe kwa Mola wako mtukufu? Mola ambaye khalaqaka fasawaka faadalaka, Mola ambaye amekuumba akakuweka sawa na akakuadilisha. Leo mikono alokuumba Mwenyezi Mungu unashika bangi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unavuta bangi.
Oa weshe, sikiliza. Maswala ya dini, maswala ya Qurani, maswala ya kufunga nishaachana nayo. Alafu mimi kitambo ndio nilikuwa nafanya show hizo, sasa hivi sipo tena.
Salumu, Salumu, kumbuka mimi ni mwalimu wako, na ukiona mpaka mtu anakuja kukufata kwa upole anakuelekeza, fahamu fika huyo anakupenda. Angalia watu wangapi waliosoma kisha wakabadilika wakafanya mambo ya kijinga. Waangalia mambo yao waliokuwa nayo sasa hivi wamepotea, wanapata hasara duniani na akhera. Mwezi huo mtukufu wa Ramadhani hutakiwi kufanya haya. We unajua, na wewe kipindi cha utoto ndo ulikuwa kinara wa kuwafundisha watoto wenzio, walikuwa wanakuiga wewe. Leo unavaa hivi, unafahamu, subiri, unafahamu fika kwamba utupu wa mwanaume ni kati ya magoti na kitovu.
She.
Leo unavaa unaishi hapa.
Oa shora vuka mipaka ujue.
Oh, tumchenchie kama vipi.
Mimi nakuchola, mimi nakuangalia vizuri ujue unavyodananda, unavyopiga taarabu na kuchola ujue. Mimi nakuona ujue unavyopiga kelele hapa na kusoma vizuri.
Haya mnaosema haya ni kelele.
Oa.
Mtume tena nilikuwa sijaona vizuri, eti anavaa eleni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa mtu ambaye, mwanaume ambaye amejifananisha na mwanamke na mwanamke ambaye anajifananisha na mwanaume. Wewe unavaa eleni, eleni si wanavaa wanawake?
Sikiliza mboi, mimi nina show za mbali, alafu mimi nina ndoto za kuona mbele. Mimi sioni Qur'ani, sioni kitabu, mimi nina ndoto za kuona mbele na ndio maana umeona na damshi. Si unajua?
Kweli kweli.
Laana hiyo.
Alafu wewe sikiliza bwana. Unajua naona kama unaniingilia sana kwenye maisha yangu, kama unanifuatilia kinoma au sio bwana? Wewe mimi nikuja pale kwa niaba ya kusoma Qur'ani tu. Nikisema basi naachana na kitabu, naachana na kitabu, nafanya mambo yangu.
Anapotea huyu.
Nikisema naenda kwenye Qur'ani naachana na mambo yangu nakuja kwenye kitabu. Kufuatiliana siwezi, afu sitaki kujua. Siku nitakuja kuadabisha mbele ya halaiki ya watu. Siku nitakuja kufanya kitu mbele ya halaiki ya watu afu hautaamini ujue.
Minyama hii alokupa Mungu ndio inakuzuzua yani.
Cheza shehe.
Haya bwana.
Nenda inshallah. Tumekuelewa. Shikilia dela hilo.
Kofia kaga ndala chungwa.
Muone bwana. Na usipende kutufuatilia. Usipende kutufuatilia tunakwambia. Wewe tembea hivyo hivyo unanyata kama unataka kuiba kuku, usipende kutufuatilia. Yule ipo siku yake yule. Napiga afu nachukua kitabu. Wewe.
Achana naye. Tena sasa kufuatilia maisha babako yule au?
Tukimwonyesha action moja hapa, tukimwonyesha action moja tu chali.
Babako.
Tunavua kanzu ile kanzu dera ndio.
Bora sema baridi, mimi najikataa.
Baridi.
Wewe, kuna siku umenifurahisha mwanangu. Unavuta sigara moshi unatoka sehemu mbalimbali. Huko huko wapi?
Baridi baridi bwana.
Baridi unyama wana.
Unyama hapo.
Sema kabisa sasa.
Baridi.
Dua dua.
Oya mwenye nacheza. Hapa sio pa kukaa.
Masela.
Shanuka hivyo.
Vipi mke wangu?
Safi.
Huyu sister tutakuwa naye ndani ya kipindi chote hiki cha Ramadhani.
Aya.
Karibu dada.
Ah, sawa.
Usimwangalie sana.
Dada, mwezi wa Ramadhani huu upo hapa saizi mchana wa Ramadhani. Unashindwa kumsui Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini unafanya mambo ya hovyo, sio mema kwa Mwenyezi Mungu. Aliyakuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe mwezi mtukufu wa baba umefuata nini?
Mchana Ramadhani saa 7 saa
Saa hizi wewe hapa ulipofika hapo wewe usiku.
Ngoja, ni nani?
Kakangu.
Sasa kaka na hapa vipi? Shida ni nini mpaka bro uko hapa?
bro.
Eh.
Tunapoongea na dadangu kuhusu masuala ya Mungu, kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba unyamaze.
Sasa ongea na mimi mambo ya Mungu kwenye starehe zangu, mambo ya Mungu kwenye starehe.
Kwa nini mwatengenezi nyumbani?
Ah, mimi sijui mwenyewe.
Kwa nini mwatengenezi nyumbani ya mambo tunakuja kwenye baa tunapigana kelele hapa? Shida ni nini? Maliza nini basi?
Alafu kaka nisikilize, sawa? Ninapokuwa sehemu zangu za starehe ukome kabisa kunifuatilia fuatilia. Sijui unanielewa? Wewe nenda na mambo yako, niache na mambo yangu kabisa. Mimi nikiwa kwa sehemu kama hizi acha kunifuatilia mambo ya futari, sijui mambo ya mwezi mtukufu, wewe nyumbani na familia yako. Mimi niache kama nilivyo.
Hakika dada, unachokifanya huko sahihi.
Wewe ulio sahihi hapo fuata nini?
Niliamua kuchukua kukaa na wewe ili tutengeneze maisha dada.
Wewe unahisi ungeniacha ningeteseka?
Unanizalilisha.
Wewe kuja kwako ndo mwezi mtukufu, kila saa Ramadhani Ramadhani, sisi tumeona Juma kusema Ramadhani.
Alafu nilichokigundua nitakuhamisha pale.
Sawa tu mume wangu.
Nitakuhamisha hapa. Mimi siwezi kukubali fedha kama nini sasa unadhalilika.
Bora unihamishe.
Ni kweli ndugu yako sijabisha, lakini sasa ndo mambo gani baa sasa?
Mwenyezi Mungu ndio jambo muhimu katika maisha kwa kila kitu.
Mimi naona kumbe ndo
Hayo unayofanya haya sio mambo mema. Angalia kuwa saizi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
wewe mwenye mambo mema nenda. Wewe umefuata nini? Na mambo mema yako.
Tutaonana nyumbani.
Tuonane.
Yataishaje haya mambo?
Jamani mpenzi wangu, achana naye kaka yenyewe ameshikwa na wifi kuliko kitu chochote vile.
Eh.
Kwa hata nikiongea mimi hawezi kunielewa kwa sababu ameshikwa na mke wake kuliko mimi ndugu yake.
Sasa ametushika wote.
Ndio achana naye, mimi si ndo unanisikiliza mimi au unamsikiliza yeye?
Mimi nimekuelewa, lakini pointi kubwa niloigundua ni moja. Uame pale.
Sawa, fanya unihamishe basi haraka.
Eh, hamna shida. Fanya mpango uame.
Mke wangu, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani yapaswa muda mwingi tuwe tunasoma Qur'ani. Unaona, kwa hapa tukae tusome baadhi ya sura leo, kwa kuwa sikwenda kazini, tutulie hapa tupate kusoma soma. Hivyo unasomaga kule nyumbani?
Nasomaga mume wangu.
Muda mwingi nikija hapa nakuta una kazi mara hapa mara hapa mara hapa. Eh?
Nasomaga.
Unasoma. Kama unasoma ni vizuri. Leo tusome sana hapa. Hapa si soma sura gani? Tin, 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 tin.
Wewe kaka nisikilize. Sijui unanielewa?